Yes bana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Mimi naitwa Snash na karibu sana. Leo nataka tuzungumzie kitu kimoja kinajulikana kama eSIM. Hii ni teknoloji mpya na ni kitu ambacho kilikuwa muda mrefu sana, ila watu walianza kupata habari kuhusiana na eSIM baada ya kuwa iPhone 14 imetoka na ikasemekana ya kwamba iPhone za Marekani hazina sehemu ya kuwekea line. Hakuna sehemu ya kuwekea line kwa sababu zinatumia eSIM. Sasa swali la kujiuliza, eSIM ni kitu gani? Bwana, karibu sana. Leo nataka tuzungumzie eSIM, lakini nataka nikupe pia ni jinsi gani ambavyo inasaidia eSIM, alafu then utakuja kuniambia je, Tanzania tunahitaji ama hatuhitaji eSIM. Lakini naomba niwashukuru washikaji zangu wanajulikana kama Needs 360, wao ndio ambao wamenipa nguvu leo ya mimi kuweza kukwambia kuhusiana na eSIM. Hili ni duka ambalo ukifanikiwa kuingia unapata gadgets za nyumbani zaidi. Sasa ni gadgets wale ambazo ni so unique, yani sijui niziweke katika kipengele gani. Kuna gadgets za nyumbani, kuna gadgets kwa ajili ya watoto, yani kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana Needs 360. Unahitaji perfume za flavor tofauti tofauti, unahitaji sijui shisha, kuna vitu vingi ambavyo vipo pale Needs, vitu ambavyo unavihitaji, yani mahitaji zaidi, ndio maana tunasema Needs 360. Lakini pia naomba niwashukuru washikaji zangu wengine wanajulikana kama Tech 360. Hili ni duka ambalo unapata zile gadgets kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Unahitaji simu, unahitaji laptop, unataka earphone, unataka speaker, unahitaji chaji, kitu gani ambacho unakihitaji vinapatikana Tech 360. Vile vitu ambavyo ni vya technology zaidi vinapatikana kwao. Hawa ndio ambao wamenipa nguvu leo mimi ya kuweza kukuambia kuhusiana na eSIM. Sasa kabla sijakwambia kuhusiana na eSIM, turudi kwanza nikurudishe katika revolution ya SIM. SIM kwa maana ya SIM card. Kwanza neno SIM maana yake ni nini ama kirefu chake ni nini? SIM, S ni subscriber, I ni identification, M ni mojo. Kwamba subscriber identification mojo. Sasa hii ndo maana ya SIM. Revolution ya SIM jinsi ambavyo imeanza, unajua sisi wengi tunafahamu size ya mini SIM. Ile ni size ambayo sio ya kwanza. Size ya kwanza ilianza 1991 ambayo ilikuwa ni full SIM. Ni line ambayo ilikuwa ni kubwa sana kulinganisha ile line kubwa ambayo wewe unaifahamu. Ikaja mini. Mini ndo ambayo watu wengi tunaifahamu. Baada ya mini ikaja micro. Micro ikaja nano. Nano ni kadogo zaidi. Sasa tunatoka katika nano tunaenda katika eSIM. eSIM ni embedded SIM, kwamba ni line ambayo imekuwa chipped ndani ya simu, huwezi kuitoa. Sasa jinsi ambavyo inafanya kazi, inafanyaje kazi? Nataka nikwambie. Pale ambapo itafikia time kwamba Tanzania na sisi tutaanza kutumia eSIM, kwamba utakuwa uhitaji line hii, line ambayo unaweza kuishika, kwamba ndio utakuwa na line, namba yako ya simu ni ile ile, lakini hautokuwa na chip ile ukaishika. Chip itakuwa ndani ya simu yako. Unaweza kujiuliza itafanyaje kazi? Ipo hivi. Kwa mfano mtandao fulani, mtandao A, labda tuchukulie labda mtandao gani? Kuna mitandao mingi ambayo tuko nayo hapa. Mtandao fulani ukasema tayari sisi sasa hivi tuna eSIM. Wewe unachotakiwa kufanya ni kwenda katika mtandao husika. Nadhani watatengeneza utaratibu. Hautakuwa unaenda ofisini, unaweza ukatengeneza labda ni application ama ni website. Unaingia, unajaza information zako, unaweka pale namba yako ya simu. Kwa hiyo unatengeneza profile ya kwenye mtandao. Kama vile ambavyo unaingia katika Instagram, unatengeneza information zako, mwisho siku unakuwa na username, unakuwa na password yako. Sasa pale ambapo unahitaji kutumia eSIM, ukichukua simu unaenda tu katika sehemu ambayo husika. Unajua kwa mfano kama iPhone 14, ukienda katika setting, ukiingia katika cellular, ndani pale kuna sehemu ambayo una add network, una add data zako. Sasa kwa hiyo unaingia, mwisho wa siku unaweka information zako, una login. Tayari unakuwa line yako inatambulika ndani ya simu. Na kama kawaida unaweza ukajiunga vocha, ukafanya kila kitu, lakini unakuwa hauna ile chip ya kushika. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia nyingine ni ya QR. Inategemea sasa huo mtandao husika wataleta mfumo gani. Kwa mfano kama MTN tayari nimeona wao tayari wana eSIM. Unakuwa na kadi kama vile ya benki ambayo tayari imebeba information zako, alafu kuna QR. Kwa hiyo ukichukua simu ambayo ina support eSIM, unachukua ile simu, unascan QR, tayari inasoma katika simu yako. Hivyo ndio jinsi ambavyo inafanya kazi. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini wanaleta eSIM? Kwanza unatakiwa kuelewa eSIM imeanza muda mrefu sana. Mfano katika upande wa iPhone, tokea iPhone XS, XR na kuja juu zote zina eSIM. Watu wanadhani ya kwamba iPhone ya Marekani na ya Tanzania ambayo inaingia line ni kuna tofauti. Hapana. Ile ya Marekani inatumia eSIM lakini hakuna sehemu ya kuweka line.
Hii ya Tanzania ambayo wewe unatumia, una iPhone 14 lakini uelewi, una sehemu ya kuwekea line, lakini pia kama unahitaji kutumia line, unataka kutumia eSIM unaweza. Kwa hiyo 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 ukitoka nayo ukienda Marekani utaweza kuitumia kwa sababu ina support eSIM. Una iPhone sijui 13, 12, 11, zote hizo zina support eSIM. Ni kuweza kujua tu kwamba una activate vipi. Ukiingia katika setting sehemu ya network ukiingia utaona kuna sehemu ya kuadd pale. Una add na unaweka eSIM yako. Unaweza pia ukatumia zote mbili, ukatumia line na ukatumia eSIM kwa wakati mmoja kama mtandao wako husika tayari umeleta huduma ya eSIM. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni rahisi sana. Sasa kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivi kwa sababu ya kurahisisha, kwa sababu pale ambapo ikitokea umeibiwa simu yako na ni mtu ambaye unatumia eSIM, hauna sababu ya kwenda ku renew line. Data zako unazikumbuka, ziko kichwani. Ukinunua simu nyingine una login kawaida tu, tayari inahamia katika simu ile pale, unaendelea kutumia. Kwa hiyo haikuhitaji kwenda ku renew line. Lakini pia unaweza ukatumia namba tatu ama zaidi ya tatu katika profile moja. Hii ina maana gani? Pale ambapo tayari wamekutengenezea profile yako na una namba zako, line, unajua line moja ya simu haiwezi kabeba namba tatu, kwamba line moja ina namba yake ni moja. Hiyo ni kitu ambayo ipo katika simu ambazo tunazitumia sasa hivi. Lakini ukiwa na eSIM, profile yako moja inaweza ikawa na namba tatu za simu. Kwa mfano ni mtandao A, basi una namba zako 1, 2, 3 za mtandao A, zote zikawa katika simu moja. Kwa hiyo pale ambapo uta login zote zinasomeka kwamba zipo ndani ya simu moja. Kwa hiyo mimi nikikupigia, yoyote itakayopiga itaita kwa sababu zipo katika profile moja. Lakini iko ni kitu cha kwanza. Kitu kingine, uzuri wa eSIM, unaweza ukalogin katika multiple device. Mfano profile yako ukaingia katika iPhone ukalogin, ukaweka pale line yako, namba yako ikawa inasoma. Una iPad unaenda una login inasoma, labda una device, una smartwatch unaweka inasoma. Kwa hiyo kote huku ukawa unatumia namba hii moja. Huu ni uzuri wa eSIM. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika sio kwamba eti Marekani wamefanya kitu cha tofauti, hapana. Teknolojia inaenda na wanatutoa kitaratibu. Tulikuwa na laini kubwa tukaja tukakata pasipo kuuliza kwa nini tunakata line. Ushawahi kujiuliza kwa nini tumeambiwa tukate line? Ikatoka tukaenda sasa hivi tuna nano kadogo kabisa, sisi tunaona sawa tu, na ikawa ni mchongo, mtu unaenda bwana nikatie line, unakata line, mwisho siku unaweka. Zikaja line ambazo sasa hivi tayari zimeshakatwa, kwamba unatoa unaweka. Kwa hiyo tunapoelekea tunaelekea katika ulimwengu wa eSIM. Hakutokuwa na uhitaji wa wewe kubeba line ukaishika hivi, hapana. Ndani yake kwenye simu yako tayari kuna eSIM. Kwa hiyo unakuwa na profile yako anytime una login na unafanya kila kitu ambacho unakifanya sasa hivi. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kama bado hujanielewa, ni time yako sasa hivi, unaweza ukacomment hapo chini, kuna sehemu ya comment, uliza chochote kile. Lakini pia kama una swali unataka kuuliza, ni check katika page yangu ya Instagram, natumia snashtz, ama Twitter natumia snashtz underscore, au TikTok nipo pia natumia snashtz kama vile kwenye Instagram. Lakini pia naendelea kukumbusha kwamba kama kuna kitu ambacho unakihitaji ndani ya Dar es Salaam na upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, basi Snash nitume chochote kile ambacho unahitaji, nitachukua na kukuletea mkoa uliopo. Nimekwambia hata kama ni gari unahitaji, we nitume tu na nitakuletea popote pale ulipo. Bana, special thanks kwa mtu wangu ambaye yupo behind the camera, anaitwa Huseni Mtumbadi Al-Habibi. Alafu kwenye upande wa sound engineer anaitwa Daudi Mtumbadi, ametisha kinoma noma. Bana, usisahau kusubscribe. Till next time. Bye bye.